Mwanafamilia wa Asili Classic TV, karibu katika simulizi yetu fupi. Unafahamu kipindi chetu cha jamii yetu leo ni kipindi ambacho kinakuangazia masuala yote ya kijamii, hususan changamoto, lakini baadaye watu wanakuja kufanikiwa. Na leo nipo na mama ambaye baadaye atajitambulisha jina lake, lakini atatupatia hiyo simulizi yake fupi. Kabla sijafanya kitu chochote, nataka nikufahamishe kuhusiana na Farisoft Digital Company. Hawa jamaa wapo Tabata Kimanga, wanahusiana na video coverage. Najua unataka kupiga picha, lakini najua unataka harusi yako iwe ya mfano kabisa, basi wasiliana nao ama cheza na hiyo bana hapo. Lakini wanapatikana Instagram kama Farisoft Digital Company. Usisahau kutucheki sisi, tunapatikana Instagram pia at Asili Classic TV. Mimi naitwa Casbert Shale. Karibu mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Sijambo. Ungeanza kujitambulisha majina yako, unafanya kazi gani, alafu ndo ukaanzia hapo kidogo kutusimulia hadithi yako.
Asante. Kwa jina naitwa Consola Elia Wilbert. Mimi ni mama na ndio kazi yangu kubwa. Kazi yangu ni mama na ni maisha ambayo nilimuomba Mungu niaishi, ya kuwa mama tu na sio vinginevyo. Nina watoto wa kuzaa wawili na pamoja na mume wangu Elia. Nina watoto wa kulea hapa nyumbani 46. Kwa hiyo familia yetu ni familia ya watu 50 nikijumuisha watoto 48 pamoja na mimi na mume wangu. Na huduma hii ya kuweza kukaa na watoto wengi ilizaliwa katikati ya maisha yangu, kwa sababu watoto tunaoishi nao hapa nyumbani ni watoto wanaotoka mazingira magumu na hatarishi. Na mazingira magumu na hatarishi ni pamoja yananijumuisha na mimi, kwani nilipokuwa nilikulia katika mazingira hayo, na nilipofika umri wa miaka 13, 14, nilimwahidi Mungu kwamba Mungu akinitoa katika zile changamoto nilizokuwa napitia, basi maisha yangu yote nitayatoa kuwa mama kwa watoto wengine wanaopitia mazingira kama niliyokuwa napitia mimi. Nilikuja hapa Dar es Salaam nikiwa na umri wa miaka 8, na nilikuja kwa sababu nilikuwa naumwa. Niliishi Moshi, baba yangu ni Mchaga, mama yangu alikuwa Muhaya, kwa sababu sasa hivi ameshatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo maisha yetu mengi wazazi walikaa Bukoba na ndugu zangu wengine, lakini mimi nilikaa Moshi na nilikulia Moshi. Lakini baadaye bibi alipofariki nilichukuliwa kwenda Bukoba. Bukoba sikukaa sana, nikaanza kuugua. Ugonjwa niliougua pia ni historia ndefu, lakini kwa ufupi nilikuwa natoka wadudu kama wa chooni, wananitoka puani, watanitoka masikioni, watanitoka kwenye haja kubwa, njia ya haja kubwa, watanitoka kwenye uke. Kwa hiyo wadudu walikuwa na shepu mbalimbali, wengine wana mikia midogo, wengine wana pingili kwa mbali, wengine wana vinywele kwa mbali. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ulisumbua madaktari wengi na wazazi wangu hususani. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka Bukoba, wananirifaa kuja Muhimbili. Baadaye daktari mmoja mara ya tatu alimshauri mama yangu kwamba inabidi nibaki hapa Dar es Salaam ili niweze kupata matibabu kwa ukaribu na kuona ule ugonjwa ni ugonjwa gani. Na kweli alifikia hayo maamuzi ya mimi kubaki hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nilibaki kwa ndugu, na kwa sababu niliyoyapitia nilishayasamehe, sipendi tena kurudi sana nyuma au kuwataja majina nilikopitia au nilikoishi. Kwa hiyo niliishi na ndugu ambao kwa bahati mbaya katika ile familia sikuishi maisha mazuri, na sikuishi maisha mazuri, lakini mara nyingi nasema ilikuwa ni sehemu ambayo Mungu alikusudia nipite ili aweze kuniandaa kuishi maisha haya ninayoyaishi leo, niweze kuwalea watoto wake hawa kwa moyo wa unyenyekevu na utayari na wa utulivu. Yamkini nisingeishi kwenye ile familia nikapita changamoto nilizozipitia, labda nisingekuwa hivi nilivyo leo. Kwa hiyo ninachukulia chanya maisha niliyoyaishi hata kama yaliathiri sana maisha yangu. Nilikuwa katika mazingira ya kutokupendwa. Siwezi kusema kwamba nilipendwa nikafurahia maisha niliyoyaishi, lakini nilikuwa nikifanyishwa pia kazi nzito sana. Kwa mfano nilikuwa naweza nikaamka saa 8 usiku namwagiwa maji ya baridi, ninalala tu kwenye kona, ninalazimishwa kula vyakula ambavyo sio salama vya kuokota, ninapigwa nikiwa uchi wa mnyama kwa kutumia waya wa pasi kwa kosa lolote. Lakini pia nilifikirishwa kwamba mimi kama mtoto wa kike sitakiwi kusoma.
Kwa sababu nimeshajua kusoma na kuandika, ilionekana inatosha. Kwa hiyo nikawa nimeshauriwa kwamba niolewe, na nilikuwa na miaka 11. Na nikaambiwa kwamba anayetaka kunioa, aliye tayari kunioa ni tajiri kwa sababu anamiliki baiskeli na anauza magazeti. Na kweli nilichukuliwa na nikapelekwa sehemu, nakumbuka ilikuwa kama kwenye jumba bovu, nikamkuta yule kijana akiwa na baiskeli yake kweli na magazeti yaliyobaki. Na nilikuwa nalia sana nikiomba kwamba nisiolewe. Baadaye yule kaka anaona aliingiwa tu na imani kwa sababu ya umri wangu. Kwa hiyo akamwambia tu yule mlezi wangu niliyekuwa naye kwamba muache huyo mtoto, kesho tutaongea. Lakini kurudi na kulia na kukataa ilinijengea mazingira mengine mabaya zaidi. Kwa hiyo manyanyaso yakaendelea kuwa mengi. Na nikarudi nyumbani, maisha yakaendelea. Lakini nakumbuka ilikuwepo siku moja nilisahau kumwambia mlezi wangu kwamba maziwa ya mtoto yameisha. Kwa hiyo yule mlezi wangu alirudi usiku akaniambia mimi nimetaka kumuua mtoto wake. Kwa hiyo alianza kunipiga na ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo akawa ananipiga ngumi, akanipiga sana, lakini baadaye nilikimbia, na nilipokimbia aliniwahi kwenye mlango. Sasa akawa amenibana na mlango. Kwa hiyo nikawa niko nusu ndani, niko nusu nje, na ule mlango anauvuta. Kwa hiyo mimi napiga kelele. Baadaye nilidondoka nikaanguka kwa tumbo. Alikuwa amevaa viatu virefu akaja akanikanyaga mgongoni. Kwa hiyo nikakimbia, ilikuwa ni usiku. Ninakumbuka kesho yake jicho langu moja la kulia lote lilikuwa limeivilia damu, na nakumbuka mmoja ya mlezi aliuliza, Consola, jicho limekuaje? Mlezi wangu yule mwingine ambaye ndiye alinipiga akaitikia akasema kwamba hiyo ni red eyes. Na wakati huo kwa umri wangu sikuwa najua red eyes ni nini, lakini kumbe aliweza kumwambia tu mwenzake ili kusiwe na maelezo mengi. Maisha yakaendelea na nilikuwa ninapata nafasi ya kukaa darasani takriban masaa 2, na ni kwa sababu kuwa kuna kazi nyingine natakiwa kuifanya ya kifamilia ambayo ilikuwa inanipelekea mimi kutokuwa pata nafasi ya kukaa shuleni muda wote. Nilipomaliza darasa la 7, mlezi wangu yule ambaye aliyekuwa ananiandaa ninaweza nikasema, akaniambia, okay Consola, usipofaulu darasa la 7 utakaa hapa nyumbani kwangu, utanipaka kucha zangu rangi, na nikitoka kujisaidia utanisafisha kwa kutumia ulimi wako. Matokeo yametoka nikafeli, lakini shule natamani kwenda. Kwa hiyo nikawa naongea na mlezi mwingine wa pale pale nyumbani, akaniambia mimi sina hela yoyote. Ila michakato ilifanyika pale, lakini ni mimi mwenyewe niliweza kupata nafasi ya kwenda kwenye shule moja ambayo pia nilifanyiwa mpango na mtu mwingine. Na huyu mtu alikuwa anajuliana na headmaster katika shule hii ambayo pia sitapenda kuitaja kwa sababu pia na yenyewe iliweza kunifanyia vitu ambavyo sio salama, na kwa sababu mambo yameshapita kihekima na nitapenda kuitunza. Kwa hiyo nilipigwa, nilienda nikapata nafasi kwenye ile shule kidato cha kwanza. Nimeanza kusoma kidato cha kwanza kwa sababu ya umri wangu nilifikiri ile 30,000 niliyokuwa nimeipata kutoka kwa yule baba aliyekuwa amenisaidia, ameshatangulia pia mbele ya haki. Nilifikiri ni hela nyingi kwa sababu ya umri wangu, lakini kwa bahati mbaya mwezi wa 6 nilitolewa katikati ya mitihani. Na katika darasa zima niliyokuwa nalisoma nilitoka peke yangu, na nilipotoka nilitandikwa viboko 6, nikatolewa nje ya geti. Na nilikuwa tayari siku hiyo nimekosa mitihani miwili. Kwa hiyo nilipokuwa nje ya geti la shule ile na nimekaa stendi ya basi, ni asubuhi, ninachokiishi leo ndipo kilipozaliwa. Nilichukua daftari langu, nikachukua na kalamu, nilikuwa napendaga kutunga mashairi. Kwa hiyo nilienda kwenye daftari langu katikati, nakumbuka ile daftari lilikuwa lina cover ya kijani. Nilimwandikia Mungu barua, na nilimwandikia kwa kumwambia kwamba yuko baba yangu mmoja mdogo alikuwa anapendaga kuniambia, Consola, muombe Mungu atakusaidia. Kwa hiyo niliona ile siku ni siku ambayo kwa kweli kama ni msaada wa Mungu nautaka. Kwa hiyo nilimwandikia Mungu, Mungu, baba mdogo aliniambia nikuombe, unaniona utanisaidia. Mungu naomba unisomeshe. Nikifika kidato cha 6 maisha yangu yote nitayatoa kuwa mama kwa watoto wanaoteseka kama mimi. Naandika ile barua lakini kwa uchungu sana, nikiwa nalia yani hivyo.
Nilipomaliza kuiandika ile barua nilipata akili kwamba niende posta. Posta nilikuwa pia naenda mara nyingi kumpeleka mdogo wangu mmoja shuleni Olympia darasa la kwanza. Kwa hiyo nilianza kupita kwenye magorofa kule na nikawa ninaomba msaada nikiwa na uniform zangu. Watu wengi walihisi mimi ni malaya. Kwa hiyo wakasema huyo ni malaya, amejificha kwenye uniform, tumchome moto, tumpige mawe. Lakini wengine wakasema hapana, sio malaya. Lakini wengi waliona kwamba mimi nimetumia uniform kama kwenda kuwatapeli. Lakini mwisho wa siku nilipata fedha kiasi. Na kesho yake niliweza kwenda shuleni na nikaendelea na mitihani. Lakini ilitokea baada ya muda fulani kupitia jamii, mama yangu ambaye ni marehemu alikuja kutoka Bukoba baada ya miaka 7. Na alipokuja kulikuwa na vikao mbalimbali vya kifamilia, ila mimi sikuhusishwa sana. Lakini maamuzi yanavyoonekana nilitakiwa kutoka pale. Kwa niliondolewa. Nilipoendelea na niliondoka kwenda kwa familia, mwanafamilia mwingine ambaye yeye alikuwa anaishi tu peke yake, lakini ni hakuwa na mke wake, lakini alikuwa na sehemu ambapo mimi nilipata hifadhi. Kwa hiyo nikaendelea kwenda shule na mama yangu ambaye ni marehemu sasa, kipindi hicho alikuwa bado ni mwalimu, alirudi vijijini huko Bukoba. Basi nikaendelea na shule kupitia kwenye ile familia sasa nyingine niliopo. Wiki ya kwanza ambayo mama ameondoka, wiki ya pili niliingia shuleni. Nikiwa naingia tu kwenye geti la shule, yuko mwalimu mmoja aliniita. Na aliponiita sikuwa na hofu yoyote, nikaingia kwenye ofisi ambayo iko getini. Na nilipofika ofisini kwake nilikuta mmoja wa mlezi wangu wa zamani, lakini pia nilikuta walimu wengine watatu, wawili. Kwa hiyo yule aliyeniita alikuwa watatu na mlezi wangu yule wanne. Nilipofika pale nilishtuka kwa sababu nilijiuliza yule mlezi wangu wa zamani nilipokuwa naishi kaletwa tena pale kufanya nini? Lakini niliulizwa kwa muda mchache tu, nikaulizwa unamfahamu huyu mtu? Nikasema namfahamu. Unajua changamoto za kumlea mtoto ambaye sio wako, lakini zaidi sana mtoto wa kike, alafu umekaa miaka 7 unakula una hivyo. Na zaidi sana aliweza kusema kwamba mama yako alipokuja ulipewa chakula ukatapika. Je, ulikuwa unatapika nini? Na pia wakanihoji kwamba katika umri wangu, je, ni umri wa kuharibu magodoro, kwa sababu nakumbuka niliweza kulala na mama yangu nikakojoa kitandani. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vikaa kama vimeongelewa kule, alafu pia kwamba mama yangu amekuja ghafla nimeondolewa pale, na je, nimeondolewa ili iweje? Kwa hiyo akasema unajifanya kwamba wewe ni mtu naye unajiona ni mcha Mungu, kwa hiyo kama unajua kusali sana, muombe huyo Mungu wako akuchukue leo. Ilikuwa ni maongezi ya muda mfupi. Baadaye nilifungiwa na wale walimu watatu pamoja na mlezi wangu ambaye nilikuwa naishi kwake zamani, wakaanza kunishambulia. Ni historia nyingine ndefu. Nilipigwa sana takriban masaa 8. Na nilitoka pale nikiwa na hali mbaya sana, wanafunzi wote wakiwa wanatamaki kwa sababu muda wa kutoka ulifika, sikuingia darasani kipindi hata kimoja. Kwa hiyo nilitoka, lakini akili yangu na mawazo yangu yanataka jambo moja tu, kujiua au kutoroka. Na wanafunzi waliponiona wakawa wanatamani wanipeleke nyumbani, nikawaambia msinipeleke kwa sababu lazima nijiue au nijirushe baharini au nitoroke. Nilifanikiwa kufika nyumbani na tulikuwa tuna dada anakwenda na kurudi. Aliponiona naye akatamaki, akaanza kulia, akanipa dawa Panadol. Babangu mdogo akarudi usiku naye akatamaki, akaamua kuondoka kumuona ile familia yetu ambayo ndo nimepata matatizo kupitia hiyo. Basi ikawa ni vurugu, lakini mimi nilichukua tu jacket, nilivaa juu ya shati langu ambalo limejaa damu. Sikuvua uniform, nilivua tu viatu. Jumanne nilipata nafasi ya kutoroka. Nilitoroka Jumanne. Safari yangu pia ni historia nyingine ndefu sana, lakini niliweza kutoroka, nikalala nje maeneo ya Kisutu kipindi hicho na wale wanamigambo, nikapata gari la kuelekea Mwanza kesho yake. Sikupata siti, nikaenda nimekaa, gari likaharibika, nilitoka Dar Jumatano, nilipigwa Jumatatu, nilitoroka Jumanne, Jumatano nikaondoka. Ile basi la Mashiku lilikuwa linaishia Mwanza, lakini kwa bahati mbaya liliharibika. Nilikuja kuingia Mwanza Jumapili kama ya leo. No, Jumamosi usiku. Sina ndugu Mwanza, sipafahamu, miaka mingi sijaenda njia hiyo. Nimekuja damu dogo. Kwa hiyo nilipata baba mmoja ambaye alininunulia maji Dodoma, kwa sababu kwamba ile hali ya kupigwa vidonda vikaanza kuweka usani nanuka. Kichwani nilipigwa upande mmoja nilipigwa sana, kwa hiyo palikuwa pana jeraha kubwa sana kama mtu aliyekatwa na panga. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo hali. Yule baba akaniambia atanipeleka kwenye familia yake na atanisaidia kesho yake nipande meli MV Victoria. Sasa nikaondoka, ni usiku, tumeingia Mwanza usiku sana wa Jumamosi yapata saa 4 na akachukua kitoroli tukaenda, lakini kwa bahati mbaya tuliibukia sehemu inaitwa Safina Guest House SLP 217 Mwanza. Nimekaa Dar es Salaam sana lakini sikuwa najua guest house maana yake ni nini. Kwa hiyo niliingia, ninaona tu vyumba vimeandikwa double single double single. Yule baba sikumuona mke wake wala watoto kama alivyoniambia. Kidogo nikaanza kupata hofu. Lakini kitu cha kwanza alichokifanya tulipoingia kwenye kile chumba kimoja kilichoandikwa single, alimwaga picha nyingi. Na alipomwaga zile picha alikuwa anasema yeye amefanya kazi na Nyerere. Akasema mimi ni mtu mkubwa sana, na alikuwa ananionyesha picha nyingi ambazo amepiga akiwa na Malkia Elizabeth, sijui amesafiri kwenda Uswizi, sijui wapi. Kwa hiyo akasema mimi ni mtu mkubwa, vitu vya hivyo. Lakini tayari sikuwa na amani tena moyoni mwangu kwa sababu nilihisi ni mtu sio salama. Lakini
Huo ulikuwa ni mwaka gani?
siwezi kukumbuka, historia yangu ni ya muda mrefu. Basi kwa hiyo lakini nilikuwa ni kidato cha kwanza nadhani kama sikosei 98 99. Basi kwa hiyo nikafika Mwanza, nikakaa na huyo baba hiyo siku, ni usiku. Baadaye alihamisha vitu akasema tuondoke. Tulipoondoka akaingia kwenye chumba kimeandikwa double. Nilipoingia kwenye kile chumba, kwa sababu nimechoka sana na tayari na hayo maumivu yote, nilijua moja kwa moja, oh, double maana yake ni vitanda viwili, single ni kitanda kimoja. Basi akaanza kuniambia kwamba nioge, sijui nifanyeje, lakini sikuweza kufanya hivyo. Baadaye aliondoka, ila mimi kwa sababu nilikuwa na uchovu mwingi nilijilaza kwenye moja ya kitanda. Alikuja, na alipokuja alipanda kitandani, mimi nilikuwa nishapitiwa kwa usingizi, ila alikuwa ameshavua nguo zote na akapanda kitandani kwangu, na alipotaka kunikamata nilishtuka, nikamwambia wewe ni zaidi ya baba yangu, unataka kunifanya nini? Tafadhali usiniguse, nionee huruma. Akaniambia unajua mimi nimekulipia 7500 pale Kibaha, huwezi kunilipa. Nikamwambia kwamba mimi ninaweza kwenda Mwanza, nimekuwa omba omba Dar es Salaam, sitashindwa kukuombea hapa. Basi kwa hiyo akataka kunikamata kwa nguvu, lakini nilipiga kelele, na nilipopiga kelele aliogopa. Kwa hiyo alitoka akafungua ule mlango, alininyanyua, alinitupa labda kutoka sebleni mpaka kule kwenye ile nani ya maua, na ilikuwa ni sinki ya simenti. Kwa hiyo nikawa napiga kelele, ninalia. Kesho yake nilipata Wasamaria wema ambao waliweza tena kunisaidia. Ni wamama walikuwa wanapepeta mahindi, wakanichangia, nikapata tiketi ya MV Victoria, nikasafiri kwenda Bukoba. Lakini huku nyuma kwa sababu nimetoroka, kwa hiyo nimetoka kwenye magazeti mengi, ninatangazwa Consola apotea, mwanafunzi atoroka. Yani kulikuwa kuna, niko kwenye magazeti mengi na vyombo vya habari vingi. Kwa hiyo mwishoni kilichoweza kutokea ni kwamba baba na mama tayari walikuwa wanajiandaa mama kuja Dar es Salaam kuungana na familia kunitafuta. Lakini bahati nzuri niliingia Bukoba Jumatatu, ambapo ndio mama yangu alikuwa anapanda ile ile meli jioni kuja Mwanza, Mwanza Dar es Salaam. Nilifika nyumbani nililala siku moja na walinikanda yale mavidonda, nikawa nimekuwa na mashimo.
Nyumbani kipindi hicho ulikuwa unapakumbuka?
Nilikuwa napakumbuka kwa sababu ni shuleni. Yaani wazazi wangu walikuwa ni walimu, kwa hiyo tulikuwa tunaishi shuleni. Kulikuwa kuna nyumba za walimu. Kwa hiyo niliweza kufika nyumbani, na ule usiku wa kwanza ile kukandwa, Kutolewa yale madude. Kwa hiyo nikawa na mashimo mengi sana, lakini kesho yake nikapelekwa Bukoba mjini. Nikawa na hali ya kudondoka kama mtu mwenye kifafa. Bukoba mjini wakasema kwa hali yangu inabidi nipelekwe tena Muhimbili au KCMC. Mama yangu alihangaika tena kushia na watu. Mama mmoja sister kizungu aliweza kutugharamia tiketi za ndege, tukapata nafasi ya kwenda KCMC. Nililazwa KCMC miezi 6 kwa ajili ya yale majeraha ya kupigwa. Na miezi 3 ya mwanzo yote sikuwa ninaona chochote. Sikuwa naona kabisa. Na baadaye namshukuru Mungu ambaye aliendelea kuinua madaktari hatua kwa hatua, na nikaweza kupata matibabu ya macho na kuweza kupata miwani. Nikarudi hapa Dar es Salaam, kukawa tena na vikao vingine vikubwa vya wazazi, lakini mwisho wa siku baba yangu alisema hawezi kuamua lolote kwa sababu walionipiga ni wanawake, basi yeye anachagua kusamehe. Kwa hiyo tulitoka pale, sio kwamba maisha ndio yameisha, nataka kuendelea na masomo. Kwa hiyo nilikuja kupata tena familia nyingine. Kwa hiyo nikaja nikakaa tena kwa shangazi yangu mwingine ambaye huyo naweza kutaja kwa sababu yeye amekuwa sehemu ya kuniokoa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nimeweza kukaa na shangazi. Alikuwa ni shangazi ambaye ana maisha duni, lakini alikuwa ni shangazi mwenye upendo mwingi sana. Tuliishi kwake, niliishi kwake pamoja na mume wake, lakini kwa kweli naweza nikasema ni sehemu nilianza kupumua. Na baadaye niliendelea na masomo yangu, ila ilitokea dada mmoja ambaye sasa hivi naweza nikasema ni ndugu kwangu, sio rafiki tena, ni rafiki ambaye tumekuwa ndugu. Alikuwa ananionea huruma kwenye shule ile niliyokuwa nasoma, watoto walikuwa wanatoka break kasoro mimi. Kwa hiyo akawa anapenda akienda kununua, akitoka break atampa mtu aniletee kitu. Sasa ile baadaye tukawa marafiki. Mwishoni akawa anatamani kuishi na sisi kwetu kule kwa shangazi. Kwa shangazi ni padogo. Baadaye nilikuja kuishi kwao. Kwa hiyo nimekuja kuishi kwao pia ni maisha mengine, na mama yake akanifanya kuwa sehemu ya familia yake, ambayo mama alikuwa ni single mother, alikuwa na watoto wake hawa wawili, huyo mmoja mkubwa ndiye ambaye alikuwa ni rafiki yangu mpaka leo bado ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo niliendelea na maisha mengine ambayo ninaweza nikasema ni ya amani na utulivu. Nikasoma mpaka kidato cha 4, nikamaliza, nikafeli. Lakini nilikuwa natamani kuendelea high school. Niliweza kuhangaika tena pia, nikapata nafasi ya kurudia mitihani yangu. Nikarudia, nikapata credit. Nikaendelea kidato cha 5. Kidato cha 5 pia ikawa changamoto ada. Nikakosa ada. Lakini pia nikapata jinsi ya kujiandikisha kwenye shule moja kupitia mwalimu mmoja, huyo naye Mungu ambariki, alikuwa anaitwa Mwalimu Tarimo. Kidato cha 6 kwa mara ya kwanza nilipata ada, lakini kidato cha 5 chote nilikuwa napata tu notes na kuandika, yani nikusoma kijanja kijanja hivyo yani. Basi matokeo ya kidato cha 6 yalipotoka, Mungu akawa amenisaidia nikafaulu na nikapata daraja la kwanza point 7. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua nyingine ya maisha. Nilifanya vizuri, ingawa sikuwa najua uzuri wa yale matokeo, ila Mungu aendelea kuniinulia watu kupitia yule mama niliyekuwa naishi naye. Niliweza kunikutanisha na mama mwingine ambaye mama huyo alinishauri. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikakutanishwa tena na baba mwingine ambaye ni lecturer pale, aliweza kunishauri kwa maisha ninayotaka kuyaishi ya kulea watoto wanaopitia mazingira kama yangu. Je, nisome nini? Mungu akanipa tena kibali, nikapata nafasi ya kujiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam 2005 mwezi wa 9. Nilipoanza kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam nilipata nafasi ya kusoma sayansi ya jamii. Kwa hiyo nilisoma sayansi ya jamii kwa miaka 3. Lakini labda nikiwarudisha nyuma kidogo, yale yote niliyoyapitia yakaniletea changamoto ya kiafya. Kwa hiyo nikawa na tatizo kubwa la macho, kichwa, mgongo. Kwa hiyo nilikuwa na barua kutoka Muhimbili kwamba nina ulemavu wa ndani, vitu vya hivyo. Naruhusiwa kusoma dakika 4, sio zaidi ya hapo. Muda mwingi nitumia discussion. Haikuwa rahisi sana, ila Mungu abaki kuwa Mungu, niliweza kusoma na nikamaliza mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza nilipopata nafasi pale, unajua unapewa boom.
Na mimi kwa maisha niliyokuwa nimeishi, kupewa 300,000 na kitu kama hela zangu za kujikimu ilikuwa ni hela nyingi sana. Kwa hiyo wako watoto ambao nilikuwa nao tayari, nikikutana nao wasichana ambao wanaishi maisha labda ni wachafu, siwaoni wakipendeza, siwaoni wenye furaha, namwambia niombee siku moja nitakusaidia. Kwa hiyo nilikuwa tayari na kama wasichana nataka kuwasaidia. Kwa hiyo nilipopewa lile bumu, barua yangu niliikumbuka yote kwamba Mungu akinitoa kwenye yale ninayoyapita basi maisha yangu nitayatoa kuwasaidia watoto. Kwa hiyo nikaanza kumsaidia msichana wa kwanza 2005 ambaye ameshaolewa yuko huko Arusha. Kwa hiyo nikampeleka QT, baadaye akataka kusoma secretary, baadaye akataka kusoma ujasiriamali. Vile unajua kwamba sisi hatukuzwi katika kujua unapenda kwa nini. Kwa hiyo mpaka namaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam nilikuwa tayari na watoto 7 ninaowasaidia. Na tayari nilikuwa kwenye mahusiano na Elia ambaye ni mume wangu kuanzia kidato cha 5, na nilikuwa namwambia mimi hata nisome nifike wapi, maisha yangu nitataka kuyatoa kuwasaidia watoto wengine.
Nikukatie kidogo. Huyo mmeo Elia mlikutana wapi?
Tumekutana yeye akiwa ni mlezi wa wanafunzi wa Kikristo Tanzania, mimi nikiwa ni mwanaUKWATA wa kawaida. Lakini pia naweza nikasema kilichotukutanisha kwa ukaribu zaidi, yeye alikuwa ni kiongozi na wadogo zangu walikuwa ni viongozi. Mimi nimezaliwa kwa mama yetu tuko watoto 7, nikiwa binti peke yangu. Kwa hiyo kaka zangu ambao tunafuatana nao kwa ukaribu sana walikuwa ni marafiki zake. Kwa hiyo alinijua zaidi kupitia wadogo zangu Brian na Charlton. Basi kwa hiyo nikiwa Mlimani nimesoma nikiwa na hali ngumu ya kiafya, nikiwa nadondoka kama mtu mwenye kifafa. Baadaye nikatakiwa kuonyesha kama ni postponed, lakini baadaye ikaonekana mwaka wa pili, basi nikamwambia Elia mimi sitaweza kupostpone. Ilimchukua Elia kuwa anakuja Jumapili, anachukua yale madesa na kusoma ili awe ananidiskasia niweze kuingia kwenye mitihani. Nimesoma kwa staili hiyo, ingawa amesoma mambo ya uhasibu, lakini hakusoma Mlimani, alisoma IFM kwa sababu mimi nikiwa nimeingia mwaka wa pili 2006 yeye alikuwa ameshamaliza na ameanza kazi. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa anatokea kazini, lakini bado aliweza kuwa anapita na kuweza kunisaidia kusoma na kunidiskasia ili niweze kufanya mitihani yangu. Kwa hiyo nimemaliza hiyo 2008. Nilipomaliza 2008 tayari tulipanga kwamba Mungu akitusaidia nikimaliza tuoane. Kwa 2008 mwezi wa 7 tulioana. Na tulikuwa na vyumba viwili. Tulikuwa tunaishi Tabata shule. Kwa hiyo tulikuwa na vyumba hivyo viwili, watoto wangu wote ambao wengine nilikuwa nimewaombea kwa kaka yangu mkubwa. Kwa hiyo tulianza maisha yetu tukiwa na watoto 7 ambao wengine wengi wameshaolewa, amebaki tu mmoja. Baada ya wiki mbili ya ndoa yetu tuliokuwa watoto wengine wawili, wakawa 9. Kwa hiyo mmoja ndio bado tumebaki naye, ametoka kidogo leo hayupo. Lakini wale wengine 8 wameshajitegemea, wengine wana maisha yao, wengine wameolewa hivyo. Na baadaye kwa hiyo mtoto wetu wa kwanza ambaye ni wa kike Karita amezaliwa katikati ya ndugu zake 9, na mtoto wetu wa kiume amezaliwa katikati ya ndugu zake 17. Kwa hiyo wamezaliwa watoto wetu wamekuta wenzao kwenye familia, na huduma ikaendelea kuwa kubwa. Ikawa kama vile ile barua inanifuata. Wasichana wengi watakuwa wataniambia, yani mtoto ana shida atanifuata kama vile ameambiwa kitu kuhusu mimi. Lakini pia kanisani mara watamfuata mume wangu, yani vitu vya hivyo Elia atawasikiliza, Elia atawaambia sio mimi ni mke wangu. Kwa hiyo ikaendelea hivyo. Baadaye serikali ya mitaa ikanishauri kwamba hata kama nakaa nao kwenye familia basi wanaweza wakanisaidia nikaisajili kama huduma, ili inapotokea mtoto ninaishi naye na sijapata ndugu, basi hata chochote cha hatari kikitokea basi serikali iweze kuwa upande wangu. Kwa hiyo watu wa Tabata, yule mtendaji nakumbuka aliweza yeye kusimama akaniambia, tuwe niambie unataka kama nikikusajilia iwe huduma unataka iitweje? Kwa hiyo nikasema nitapenda iitwe New Hope for Girls, yani tumaini jipya kwa mtoto wa kike. Kwa nini liwe tumaini jipya? Nikamwambia mimi sitaki kuwa na organization, mimi nataka tu kuwa mama, lakini kwa ajili ya sheria za nchi sina pingamizi hilo, ila mimi naliona ni tumaini jipya kwa sababu mimi nitatumia kile Mungu alichonipa katika elimu, lakini nitakitumia katika nafasi ya umama. Niwapende, niwalee hawa watoto, niwe nao muda wote, niwasikilize, Niweze kuwaonyesha kwamba wana thamani kwenye hii jamii na kwenye hili taifa, na hiyo ndio itakuwa furaha yangu. Kwa yule mtendaji huduma yangu New Hope for Girls, watoto wakaendelea kuwa wengi. Baadaye mama mmoja akaguswa, akanisaidia nikasoma masters ya degree yangu ya pili, nikasoma degree ya pili ya social work. Na wakati nasoma social work masters yangu nilifanya utafiti kuhusu watoto wa kike wanaoishi kwenye familia na wanakutana na changamoto gani, hata kama wamekuja kuishi na ndugu, hata kama wamekuja kufanya kazi. Pia ile ilinipa picha kubwa na nikaweza kupata kuona jamii tunaishije, familia tunaishije na watoto ambao aidha ni wa kwetu au sio wa kwetu, ni wa ndugu na vitu kama hivyo. Ili ninapoendelea kuwalea nijue kwamba hiki kitu kilichonikuta mimi hakikunikuta peke yangu, kipo hata kama kipo katika sura tofauti. Kwa hiyo hiyo pia ilinisaidia na nikapita vizuri nikamaliza. Na baadaye watoto waliendelea kuongezeka kama hivyo nilivyotangulia kusema, lakini familia ikaendelea kuwa kubwa, tukatoka kwenye nyumba ya vyumba viwili tukapata nyumba nyingine ya vyumba viwili na sebule, baadaye tukapata nyumba nyingine ya vyumba vitano, baadaye pia mwenye nyumba ya mwisho hii ambayo tumeishi Tabata miaka kama 9. Kwa hiyo huyu pia wa mwisho akawa anataka tena nyumba kuifanyia marekebisho makubwa, ndio baadaye ikabidi tuhangaike nyumba, mume wangu akapata hapa, tukahamia Kimara miaka 3 iliyopita. Lakini watoto wakiendelea kuwa wengi na watu wakisikia kwamba kuna familia kubwa sehemu fulani. Na wakati nafanya utafiti pia niliweza kurudisha watoto wengi shuleni waliokuwa hawasomi, zaidi ya watoto 100, kwa sababu kwa hiyo tuna watoto ambao hawaishi hapa lakini wako zaidi ya 100 na kitu ambao wanakuja hapa nyumbani kuchukua mahitaji tunapokuwa tumeletewa na vitu na watu. Kwa hiyo watu waliendelea kutusikia. Ninaweza nikasema Watanzania wengi wa kawaida kama nyinyi mlivyosikia mkatujia siku ile na zawadi, ndio ambavyo watu wengi wameendelea kulea na sisi. Mimi ni mama full time, Elia anafanya kazi kama mhasibu, lakini naweza nikasema kwamba mimi binafsi na mume wangu tunajivunia Watanzania wa kawaida. Kwa asilimia zaidi ya 90 watoto tunaoishi nao tunawalea na watu wengine ambao wanaungana na sisi, wanaoguswa tunawaambia kwamba hakuna kitu kidogo katika kumhudumia mtoto aliyemhitaji. Naambia hata shilingi 100 ni sadaka kubwa, naambia hata kiberiti, hata kalamu. Kwa hiyo kupitia hivyo pia wanafunzi wengine wa kawaida wamekuwa wakija, wanajikusanya, wanaweza wakaleta peni, wakaleta madaftari, wakaleta mahitaji mengine mbalimbali ambayo yanahitajika hapa nyumbani. Na tumeendelea, nikiendelea kuwafundisha watoto na kuwafanyia counseling kwa sababu ni professional yangu, na kuwaonyesha kwamba maisha yapo, na nawasimulia historia yangu vipande vipande, na kuwaonyesha kwamba hawajapita changamoto kubwa za kuwafanya kukata tamaa au kufa au kufanya nini, bado wana nafasi. Kwa hiyo wengi wanachagua kufika wakati na kuelewa na kusamehe na kuamua kuweka nguvu katika kile ambacho wanatamani kuwa huko mbeleni, na wanafanya vizuri. Na asilimia kubwa ya watoto tunaowapokea hapa nyumbani wengi wana tabia ngumu sana, lakini silaha kubwa ambayo mimi naitumia ni upendo. Nawapenda watoto bila masharti. Nampenda, nampata moyo wake, ili ninapomuonya ajue namuonya kwa sababu nampenda. Kwa hiyo unakuta watoto wengi wanabadilika na wanakuwa watoto wazuri sana. Na mara nyingi napenda kuwafundisha watu kwamba hakuna mtoto mbaya kwa asili yake, hayupo. Watoto wote ni wazuri, ila tu unakuta ni mazingira fulani au wamekosa nafasi ya kuambiwa kipi ni kizuri, kipi ni kibaya. Manake mtoto humlei siku moja, unaendelea kumwambia na kumwambia na kumwambia. Kuna wakati kile kitu unachomwambia kitajengeka ndani ya moyo wake na atabadilika. Kwa hiyo nimeona watoto wengi mimi ambao Mungu ametupa neema ya kuwalea mimi na mume wangu, kupata nao muda mwingi na kuambia na kumuonyesha kwamba katika tabia yake mbaya sio nzuri, akiwa na nzuri ndio faida kwake. Wengi wanabadilika na wanakuwa watoto wazuri. Kwa hiyo tulionao hapa nyumbani ni wale ambao kweli wanahitaji sehemu salama ya kupaita nyumbani, lakini wengine wengi wanaishi kwenye familia zao, wanakuja hapa na kuondoka kuchukua tu mahitaji. Na kwa sasa walioko hapa wengi wanasoma chekechea, wengine wanasoma primary, wengine wanasoma ufundi, wengine wanasoma high school, wengine wanasoma vyuo vikuu, na wengine wamemaliza wameanza kufanya kazi ndogo ndogo za kuweza kuingiza chochote. Na hivyo ndio tunavyoishi hapa nyumbani, na tunawashukuru Watanzania ambao wameendelea kuwa sehemu ya familia yetu na kutuunga mkono na kuwa bega kwa bega na sisi. Lakini kipekee serikali ya mtaa ya Kimara mimi naijivunia sana, imekuwa baraka kubwa kwetu kwenye familia yetu. Hakuna wakati Wametuacha tunapokuwa na jambo, nikiwa nahitaji barua za aina fulani. Mfano mzuri, nilipata mtu wa kunilipia watoto wadogo under 18, watoto wa chini ya umri wa miaka 18, bima za afya. Kuna vyeti vya kuzaliwa, mwingine hajui amezaliwa lini, anajua tu miaka. Kwa hiyo tulitaka barua ya kututambulisha au kule NHIF ili tuweze kupata bima. Waliweza kutusaidia kwa wepesi sana, tukaenda wilayani na kule wilayani wakatupa barua kwa haraka na tukapata bima za watoto. Kwa hiyo ninafurahia sana utendaji kazi wa kipindi hiki cha uongozi mpya, nakifurahia sana tofauti na miaka ya nyuma. Sikuwa nahudumia watoto kwa wepesi kama ilivyo sasa. Kwa hiyo hivyo ndio historia fupi ya maisha yangu na huduma ambayo Mungu ametupa heshima ya kuifanya.
Ai, umesimulia vizuri sana na nilikuwa na tikisa kichwa tu muda wote. Pengine mtu ambaye yuko nje ya Dar es Salaam ama yuko nje kabisa ya Tanzania atahitaji kuchangia kidogo.
Asante. Tunamkaribisha mtu yoyote kuendelea kuwa sehemu ya familia yetu, na tunapatikana kwa namba za simu ambayo ya kwangu mara nyingi inayopatikana ni Tigo 0715 02 55 65, 0715 02 55 65, na Voda ni 0767 02 55 65, 0767 02 55 65. Lakini pia tuna mtu ambaye anatusaidia kutengeneza Facebook page ambayo huwa iko active, New Hope for Girls Organization. Ukiingia utaona kuna picha ya wanafunzi wengi walio graduate darasa la 7. Kule pia kuna matukio mengi ambayo Mungu ametupa heshima kufanya kwa watoto. Lakini pia tuna tovuti ambayo ni www.newhopeforgirls inaunganisha .org, www.newhopeforgirls.org. Kiingia mle anaweza akaona baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya, ataona emails address ambazo tunazitumia. Zaidi sana tunawakaribisha nyumbani kwa sehemu ya familia yetu wale ambao wanaweza kututembelea. Asante.
Asante. Mimi nafikiri ni kushukuru tena kwa ushirikiano wako na pole kwa yote yalokukuta huko nyuma, lakini pia kama Seal Classic TV tunasema tutaendelea kukuombea na kuitangaza New Hope for Girls kwa ajili ya watu kuja kutoa misaada na vitu vingine kama vile, na ukihitaji ushirikiano wa kitu chochote, kama una habari unahitaji uifikishe kwa jamii, tupo kwa ajili yako pia.
Asante sana.
Asante pia. Sawa.